Uganga wake ule uchawi wake. Nikawaambia wa wenzangu, imeandikwa usimwache mwanamke mchawi kuishi. Nikawaambia mtu, imeandikwa katika neno la Mungu kwamba mtu yeyote atakayewaendea wachawi na waganga na wenye pepo kufanya nao mambo ya kiganga na kuzini nao, yule mtu Mungu atakaza uso wake juu yake, atamtenga na watu wake. Kwa hiyo haiwezekani uchawi uishi katikati yetu. Mungu atashusha moto. Tulishuhudia moto ulitoka ambapo hakujulikani, mchana, tena sio usiku. Usiku mtu anaweza akasingizia akasema kuna mtu amekuja akachoma. Kanyumba ka kwanza, nikiwa naona hivi kwa macho, kanyumba ka kwanza kalishika moto, akiwemo huyo mteja. Kanyumba ka pili, maana haiwezekani nyumba kanyumba unatujua tule tunyumba huwa tunakuwa tudogo tudogo. Kanyumba kamoja kako hapa, kengine kako kama kule kwenye ukuta. Kwa hiyo haiwezekani kahapa kakakoleza moto kakule.
Yaani yako mbali mbali.
Sasa kahapa kameshika moto ambao haukujulikana umetoka wapi. Ndani ya dakika moja na kakule kakashika moto mchana mchana.
Kashika moto. Mchana.
Yule mteja sasa
Na huko kwenye hivyo vibanda kulikuwa kuna watu humo ndani.
humo kwenye vibanda alikuwa mama mmoja ameletwa, ni mgonjwa, amekuja kuaguliwa pale. Tukateketea tote tukaisha kabisa, vikiwa viwili.
Vilikuwa viwili. Kwa waliungua na hao watu wale.
Wale watu hawakuungua kwa sababu Mungu anatupenda wote, hakumwacha yeyote aungue, isipokuwa alijidhihirisha kile tulichomuomba kwamba anatenda. Tule tunyumba tuliteketea kwa moto mchana mchana. Na kilichokuja kunidhihirishia kwamba yule mganga alijua kwamba ni maombi tunayoyaomba, alitoa chuki na mimi, alinichukia, akawa aweza hata kunisemesha hata nikimsalimia, na alikuwa mtu mzima ananizidi sana, kwa lazima nimsalimie, nimpe heshima yake. Akawa nisemeshi, na mwisho wa siku alinikuta siku moja akaniambia, we, hayo maombi yako hayo yatakuponza. Nikajua kumbe ameipata taarifa ya mbinguni kwamba Mungu amejibu kwa moto. Niliendelea na maombi yangu mimi ya kuwapiga wachawi. Siku nyingine akaja msoma nyota
Hapo kijijini.
hapo kijijini. Yule msoma nyota akaletwa, wakasema ametoka Sumbawanga. Hapa nasimulia moto ambao Mungu alinijaza wakati nimeokoka, baada ya kunitoa kule ambapo nilikuwa ni muuaji sasa wa kulipa visasi. Yule msoma nyota alipokuja alitundika bango. Sasa mimi nilikuwa nikiona bango, manake kisasi ambacho ningelipa kwa watu wa Mungu, nikaua watu mpaka mzazi wangu, Mungu akakigeuza ikawa natakiwa nikilipe kwa shetani aliyekuwa ananitumia. Kwa nilipokuwa mimi nikiona bango lolote, kipeperushi chochote kimeandikwa mambo ya uchawi, mambo ya uganga na namba za simu, mimi nanukuu, napiga simu kwa yule mchawi au kwa yule mganga. Kwa hiyo hata nipokea, najua ni mteja. Mimi nitamwambia unatakiwa umgeukie Mungu, uache mambo yako kuwaibia wana wa Mungu, kuwaloga wana wa Mungu na kuteka akili za wana wa Mungu. Kwa hiyo yule msoma nyota nikamwambia hivyo. Nilivyomwambia hivyo, aliniambia we bwana mdogo, unataka kufa au unataka kuishi?
Mnajibizana kwenye simu hapo.
Ehe, kwenye simu. Nikamwambia hapana, mimi kufa nilishakufa nikafufuka. Kwa nini?
Huyu Yesu niliyempokea alikufa na siku ya tatu akafufuka. Kwa mimi nitakufa mara ngapi? Shakufa nikafufuka naye. Akaniambia utakufa, mimi ni mchawi kutoka Sumbawanga, ni msoma nyota kutoka Sumbawanga. Kwa wewe unatafuta kifo. Nikamwambia hapana, mimi nakupa onyo, toa kitu chako, usipotoshe wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanatakiwa kumwabudu Mungu aliye hai. Toa kitu chako, usipokitoa Mungu anakutumia majeshi, anakupiga. Hapo nina imani na nikitamka neno naamini lile neno lazima litimie. Yule msoma nyota akaniambia, mpumbavu wewe, una akili. Akanitamkia maneno kwenye lugha ya uchawi wao ambao mimi sikujua ametamka nini, ila alitamka, mimi nilisikia ni lugha ambayo siwezi kuitafsiri,
Huijui, kwa kuisikia kabla.
sikuwahi kuisikia. Sasa sijui ni lugha ya kuzimu, sijui ni lugha ya duniani, sijajua, ila nikajua hichi alichokitamka lazima ni kibaya kwangu. Kwa sasa ilinibidi niende kwenye maombi. Nikamwambia nakupa siku mbili, Mungu atakutumia majeshi. Siku hizo mbili nilizompa, taarifa sikuzipata tu mtaani, isipokuwa nilijionea kwa macho. Alikuja, aliinuka OCS, mkuu wa kituo cha polisi, na polisi na bunduki walienda. Mimi wale nilikuwa siwajui, sina uzoefu nao na sina ukaribu nao. Na iwe amina.
Ndio.
Yule OCS akaenda na maskari polisi akamkamata, wakampeleka, wakamwambia kuanzia leo hatukutaki kwenye eneo hili, uondoke. Na ikujulikana sababu ni nini, kwa nini wanamwambia atoke. Na akamwambia tukutaki kwenye ardhi hii ya Tanzania. Yule mganga nakumbuka nilikuta ameweka kipeperushi chake mpakani mwa Uganda na Tanzania. Na kile kipeperushi walikuja watu wakakichana chana. Na mwisho wa siku nikaja kusikia yule mganga amefariki, amekufa. Nikashuhudia. Niliposikia habari hizi amekufa, nikasema huyu Mungu amempiga kwa sababu ameambiwa kutubu, amekataa. Hicho kipindi bado ni mshirika, bado niko chini ya mchungaji wangu. Niliendelea kupambana na waganga wa kienyeji kwa staili kama hiyo na wachawi kwenye mtaa kule mimi niliokokea. Nikapambana na kundi lingine la wasoma nyota ambao walikuja na wao wakatoka wakaletwa kwenye lile eneo la kwetu, kwamba watu hao wanaenda pale wanaaguliwa, wenye majini watolewe majini, wenye mapepo watolewe mapepo. Ndio maana na washauri watu ambao wanakimbia kwa waganga wa kienyeji, wanasema wameleta waganga wa kienyeji, sijui angalie nyumba ambazo zina uchawi waondolewe. Sio msaada wa kuwasaidia.
Lamba lamba wanaita.
Wale wanaitwa lambalamba, sio msaada wa kuwasaidia, isipokuwa ni kuzidi kujiwekea matatizo na shida nyingi sana, sababu shetani hawezi kujifitini juu ya ufalme wake. Pepo hawezi kumtoa pepo mwenzake, wala jini hamtoi jini mwenzake, na mchawi hamtoi mchawi mwenzake. Kwao wakaja waondoe matatizo ya watu. Walipofika wale waganga walikuwa wanavaa, wanajifunga kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu.
Wajifunga nini?
Walikuwa wanavaa mavazi, alikuwa ni mwanamke na mwanamume, ni binti mdogo mdogo na mwanamume mtu mzima.
Walikuwa wanavaa mavazi haya ya Kiislamu. Ya huyu mwanamke anajifunga kabisa, anaonekana jicho na miguu huwezi kuiona, na huyu mwanaume anavaa mavazi meupe. Huyu mwanamke alikuwa anavaa meusi, mwanaume anavaa meupe, alafu anavaa kikofia fulani hapa kichwani, kile cha Kiislamu, anafunga na kilemba kinadondokea huku mgongoni, alafu wana kafimbo, wana tufimbo twao, tule tufimbo wanatembea nato, wanasema tule tufimbo ni tufimbo twa majini. Kwa kila mmoja alikuwa anawaheshimu, anawaogopa, anawatetemekea, maana watu wengi sana waliwaamini kama watu ambao wanaenda kuwaondolea matatizo. Sasa mwisho wa siku mimi nilisikia Roho Mtakatifu ameamsha moyo wangu ndani yangu, wale watu niseme nao habari za kuokoka, habari za kuacha mambo yale ya uganga. Nilinyanyuka nikaenda nikawafuata. Wakati nawafuata, sikuwafuata nyumbani, ilikuwa njiani, barabarani, wanatokea sentani na mimi nikawafuata. Kwa watu wakaanza kuangalia, naenda nasimamisha wale watu ambao wanaheshimiwa na kila mmoja, wanaogopwa na kila mmoja, na wana fimbo, na zile fimbo walizonazo tuwili tufupi hivi kama tumtwangio, tumche tule tuvinu tule tudogo wanatotwangiaga kina mama wakiwa wanapika vitunguu saumu. Kwa ni vifupi, wanaenda wamevishika hivi. Kwa watu wanaamini kile kifimbo ndo kila kitu. Akikuonyeshea kile kifimbo, akikwambia unakufa, unakufa saa hiyo hiyo. Sasa watu wakaona nasimamisha watu kama hao wanaogopwa, na niko serious, siogopi. Nikaanza kuambia habari za Yesu. Yule binti, nilianza na yule binti nikamwambia habari yako binti, safi. Bwana, mimi nimetumwa nikwambie habari hizi, mnayeyafanya hayamfurahishi Mungu. Acheni kazi hizo mnazozifanya mkamgeukie Mungu, na muache kuibia watoto wa Mungu na kuwatapeli fedha zao kwamba mnawatibia na kuwaondolea matatizo. Sio kweli. Mungu ndiye anayeweza kumsaidia mtu. Yule binti alinijibu, aliniambia, kwani wewe unamaanisha nini? Nikamwambia namaanisha hivyo, muache kuwadanganya watoto wa Mungu kwamba mnawaondolea majini. Akaniambia sisi tunayo majini mazuri, maana kuna majini mazuri na mabaya. Nikamwambia hapana, sio kweli. Hakuna majini mazuri na hakuna majini mabaya. Majini yote ni mabaya, wala hakuna jini baya. Majini yote ni mabaya. Kaniambia wewe kama umetumwa kwangu umegonga mwamba, we mchawi. Nikamwambia mimi mchawi wa Yesu, we mchawi wa shetani. Mungu amenituma nikwambie unatakiwa kuacha mambo unayoyafanya. Akaniambia nakupa siku 3 utakufa.
Yeye amekuamuru hivi.
Ameniamuru nitakufa baada ya siku 3. Akamwambia hapana, mimi huwezi kuniua ukaniweza. Kwa nini? Naamini nina Yesu. Nikamwambia wewe umenipa siku 3, mimi nakupa mwezi mmoja. Ukiniona nikiwepo na ukawa hujatubu, kaacha huo uchawi, jeshi litatumwa kutoka mbinguni. Kitakachofuata Mungu ndo anajua. Hautaendelea kufanya wa uchawi. Akaniambia tena, nimekuambia kama umetumwa kwangu umegonga mwamba. Nikamwambia kama kweli nimegonga mwamba, piga umu. Ambia piga kwenye kiganja changu.
Apige na ile fimbo yake.
Ama ni fimbo ama ni kwa mkono wake. Mimi nilimpa mkono afanye chochote. Nilipomnyoshea mkono wangu, Aligeuka ameshika macho akakimbia spidi, na ni mwanadada. Kwa kakimbia, yule mzee wake anamwangalia na yeye kamfuata, na watu wanashuhudia, maana watu walikuwa wanaangalia, anasema huyu kijana anatafuta kifo, amechanganyikiwa huyu na ulokole wake.
Amechanganyikiwa, anawafuata watu walioshindikana.
Ehe. Kwa nilivyotoka, baada ya kutoka pale nikatoka namshangilia Bwana Yesu. Watu walianza kuniambia, wewe siku tatu ulizopewa unakufa. Nikaambia sio kweli. Nikaenda kwa mchungaji wangu nikamueleza, tukaingia kwenye maombi tukamaliza. Nikaenda nyumbani nikalala. Sikuona chochote kila ambacho kinanifuata. Kwa niliendelea kumtafuta Mungu katika maisha yangu hayo baada ya kuokoka. Manake vita ambayo shetani alikuwa ameniingizia ndani yangu nipigane na watu, niue watu, Mungu akaibadilisha ikawa ni ya kupambana na wachawi.
Na siku tatu zile zilipita na hakuna chochote kilichotokea.
Na siku tatu zikafika, hakuna kiashiria chochote kilichotokea.
Na wale wakawa wanaendelea na ile kazi pale.
Sasa wale wakaendelea na ile kazi pale. Ikatokea hivi, so unajua mkiwa kijijini mnakuwa na vikazi kazi, mkiwa vijana tu mnajichanganya changanya, utafanya hichi utafanya kila. Sasa tulikuwa na vibaskeli vyetu. Kwa mtu akiwa na mzigo wake anaweza akakutuma ukaenda ukamchukulia mzigo wake ukamletea upate chochote. Au mtu anataka kwenda hicho kipindi pikipiki hazipo, anataka kwenda safari ya mbali, kwa anakukodi. Sasa wale watu wale waganga wakawa wanataka waende sehemu wameitwa kwenda kuwafanyia watu uganga. Kwa akatafuta vijana, akatuma mtu akatafutie vijana wa kwenda kuwaendesha. Na mimi si nikatafutwa. Nilivyotafutwa tunaelezewa ni akina nani tunaenda kuwapeleka, wako sehemu gani, wako familia gani, na hiyo familia naifahamu. Nikafahamu ni wale jamaa. Basi nikamwambia Mungu, ikiwa kabisa wewe Mungu wangu, wale watu kabisa wameona ukuu wako na unataka waendelee kuona ukuu wako, nikienda pale naomba ujidhihirishe. Nikaenda. Siku hiyo nilipoenda nilishangaa. Yule dada asubuhi asubuhi tulienda ili tuwabebe tuwapeleke wanakokwenda. Nilipofika pale, yule dada akachungulia kwenye dirisha akakutana na sura yangu. Mimi niko pale nje uwanjani, nimeenda na baskeli yangu, lakini ndani ya moyo naomba, nazidi kukemea kwa sababu nilikuta pale kuna vipeperushi wameweka nje, vimechorwa mara pembe za ng'ombe, mara vichwa vya ng'ombe, mara vichwa mafuvu ya watu, mafuvu, mara vinini, maandishi yameandikwa kwa Kiarabu, wanakaribisha watu. Kwa mimi nikaanza kuomba kimoyomoyo taratibu bila kusikika, hata nilionao hawanielewi kama naomba. Nakemea pale, nafunga kazi zao, nafunga uchawi wao kwa jina la Yesu, naharibu kwa jina la Yesu. Yule dada akatoa jicho kwenye dirisha, anachungulia, nakutana na sura yangu. Alivyorudi ndani akawaambia, wakaja wakasema, kati ya wote ambao mmekuja kutupeleka, huyu kijana tunaomba arudi, tutafutiwe mtu mwingine. Waliposema hivyo, nilisimama uwanjani nikapiga makofi, nikamshukuru Mungu, nikaondoka. Nilivyoondoka, kumbe na wanapokwenda sio mbali sana, ni sehemu ambayo naweza nikapita na ni sehemu ambayo naweza nikafika. Baada ya kuwa wameenda kule, wamefika kule, yule mwanamume yule mzee ambaye sasa ndiye aliyekuwa bosi mkuu hakumaliza siku nyingi, akafa. Alipokufa kazi yao ikawa imevurugika
Alikufa ghafla tu ama alikuwa anaumwa?
ghafla tu, kafa ghafla tu, kazi yao ikawa imevurugika. Wakaanza kuzunguka tu mtaani, wale wadada wakaondoka, wakarudi walikotokea, ambapo sikujua wameenda wapi.
Kwa nikawa nikiyaona hayo matukio namuuliza Mungu. Mungu akaniambia, nimekuita. Vita ambayo shetani alitaka uipigane, ukamate bunduki uwapige watu risasi, ukamate visu uwachome watu visu, uwapige watu ngumi uwaue, uwanyonge watu uwaue. Nimekuita, utakuwa mpiganaji wa vita ya rohoni, utawapiga wachawi, utapita mahala ambapo ni kugumu, lakini wewe utaweza kupita. Kwa ikaanza ikawa inanikomaza ndani ya moyo, najua kumbe mimi nimeitwa na Mungu ili niweze kupigana na nguvu za giza na kuharibu uchawi wowote ambao uko mahala popote pale. Ilinipa hamasa ndani ya moyo wangu kuendelea na maombi, kuendelea kumtafuta Mungu sana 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 sana, mpaka ilipofika wakati Mungu akafika wakati wa kuja kunituma sasa kama mtumishi wake rasmi, kama mtumishi wake rasmi. Mimi Mungu ameniita na Mungu amenituma na Mungu alisema na mimi ili nimtumikie. Sikujituma. Na sikuwahi kutamani niende kuwa mchungaji. Hapana. Kwa nini? Nilitamani nikae chini ya mchungaji wangu, niwe naenda nahubiri injili narudi, kwa sababu nimehubiri injili sana chini ya mchungaji wangu mpaka nashikiwa mawe, kupigwa. Yaani pale napohubiri injili, nahubiri injili, nawaambia watu wa Mungu ukweli, waache dhambi, waache uovu. Nashikiwa mawe kupigwa, nashikiwa fimbo kupigwa, lakini siogopi na kesho narudi. Kwa nikawa natamani niwe naenda nahubiri narudi. Ila kumbe Mungu hakupendezwa na hiyo. Wakati naitwa na kutumwa na Mungu niende sasa nikasimame sasa mimi kama mimi nitoke chini ya mchungaji wangu, haikuwa rahisi sana, haikuwa rahisi. Wakati anaanza kuniandaa niende kusimama mimi kama mimi, nakumbuka nilikimbia kwanza. Nilikimbia kwanza nikaenda kuishi sehemu moja inaitwa Katoro, kufanya
Kilichokuwa kinakukimbiza ni kitu gani?
niende kutafuta fedha. Yaani naona nikienda kutumika huko, nikatoka chini ya mchungaji wangu nikawa nafanya utumishi wa kujitegemea kama kiongozi. Naenda kuwa maskini kwa sababu naona nishapata uzoefu wa wachungaji. Naona wachungaji wanavyohangaika kwenye utumishi sio mchezo. Sasa mimi na mimi ni hapana, nitakuwa naenda natumika, nahubiri narudi, alafu naendelea na kazi, fanya biashara, nafanya kazi, kama nikipata kazi nifanye kazi.